بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kama tulivyotaja katika halqa ya jana kuwa biidhnillahi taala leo tutazungumzia namna inavyoswaliwa swala ya Eid kwa munasaba wa kukaribia siku ya Eid na kuondokewa na mwezi wa Ramadhani. Ni jambo ambalo halina budi kwa watu wa kheri, ni zito, lakini litakuwa hakuna budi. Leo ikiwa kama sikukosea, siku ya 28 ya mwezi wa Ramadhani mwaka 1436, insha Allah taala tutaanza kueleza sifa au namna inavyosaliwa swala ya Eid. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah ta'ala, fayusalli bihim rak'atayn. Tulitaja jana kuwa idadi ya rakaa za Eid ni rakaa mbili. لحديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوم الفطر فصلى ركعتين لم يصل قبلهما ولا بعدهما. Mtume صلى الله عليه وسلم alitoka siku ya Eid al-Fitr akaswali au akawasalisha masahaba rakaa mbili, hakuswali kabla yake wala baada yake. Bimaana tukienda katika musalla wa Eid hakuna qabliya, hakuna sala ya qabliya. Mtu akaswali rakaa mbili za aina yoyote ile katika uwanja. Ingawa jana tulizungumza masala kuwa kwa mfano ikatokea watu wakaswali msikitini swala ya Eid, hapa itajuzu kuswali rakaa mbili si kwa ajili ya Eid, lakini kwa sababu ni wapi? Ni msikitini, tahiyatan lilmasjid. Zile rakaa mbili itakuwa ni tahiyatu almasjid. Hizi ni masala mengine, lakini tutasema uwanjani hakuna qabliya wala ba'diya, bila adhanin wala iqama. Na katika swala ya Eid kuna sunna ya kuacha adhana na iqama. Hakuna adhana wala hakuna iqama. لحديث جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العيدين غير مرة ولا مرتين بغير آذان ولا إقامة. والحديث رواه الإمام مسلم. جابر بن سمرة رضي الله عنه أسيما niliswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya Idi mbili, sio mara moja wala mara mbili, bimaana aliswali na yeye mara nyingi. Asema tuliswali bila ya adhana wala iqama, na alhamdulillah hakuna aliyezua adhana na iqama katika swala ya Eid, ingawa hili litarajieni litakuja kuletwa, na watu wataona kumefufuliwa sunna. Kama ninavyoeleza kila siku, huwa nikifika hapa mahali kuna wengine huteka, lakini ndio ukweli ulivyo. Sasa tuko kwenye asri ambayo ikifuatwa sunna ikawachwa bid'a, watu watasema imewachwa nini? Imewachwa sunna, imezuliwa bid'a.
Na wale wanaofanya uzushi katika dini ndio waonekana wafanya nini? Wafanya sunna, mpaka wenyewe wakajiita ahlus sunnati wal jamaa. Lakini ni kama wanavyosema ni ahlus sunnati wal majaa, si ahlus sunnati wal jamaa. Ni watu wa usingizi mwingi na ndaa tu. Tutungeni bid'a kwa ajili ya biriani na pilao, basi ndio kazi yetu. Hakuna sunna inayofuatwa na mijisufi. Almuhim, tuje hapa. Yukabbiru fil ula sab'an bitakbirati al-ihrami. Katika rakaa ya kwanza ataleta takbira saba pamoja na takbiratul ihram, huwa ni saba. Bimaana takbiratul ihram kisha utaongeza takbira ngapi? Sita, zitakuwa zote ni ngapi? Saba. Na sehemu ya kuleta hizi takbirat za ziada baada ya takbiratul ihram, baadhi ya wanaovyuoni wakaenda kuwa ni baada ya duaul istiftah. Bimaana mwanzo ataleta takbiratul ihram, Allahu akbar, kisha ataleta dua katika adhiya za istiftah za kufungua sala, kisha ndio aanze kuleta zile takbira za ziada. Na hii ni kauli. Na kuna wengine wakaenda kwa kauli ya kuwa baada ya takbirati hizi ndio yaleta dua ulistiftah. Ingawa Sheikh amemili kwa kauli ya kuwa mwanzo ni takbiratul ihram, kisha dua ulistiftah, kisha ndio yaleta zile takbira za ziada. Qala wa fi thaniyati khamsan siwa takbiratil qiyami. Katika rakaa ya pili takbira huwa ni tano, mbali na ile takbira ya kunyanyuka kutoka katika nini? Sujud. Si kuna takbira wenuka, kisha pale juu ukifika waleta ngapi? Tano, takbira tano. Kwa hivyo idadi ya takbirat za ziada katika rakaa ya pili mbali na ile takbira ya kunyanyuka juu ni takbira ngapi? Tano. Wadalilu ala dhalika, dalili ya haya hadithu Aisha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kabbara fil fitri wal adha sab'an wa khamsan siwa takbiratay ar-ruku'. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika fitri na adha alipiga takbira 7 na 5, yani katika rakaa ya kwanza 7 na pili 5, mbali na takbira za rukuu, yani zile za rukuu hazikuhesabiwa hapo. Qala yarfa'u yadayhi ma'a kulli takbiratin, na hii ndiyo sunna katika sala ya Eid, kunyanyua mikono pamoja na kila takbira anayoleta. Na makusudio hapa ni ila hadhi mankibaihi au shahmatai udhunaihi, mpaka kwenye mabega au urefu wa nini, wa vinyama hivi vya chini vya masikio. Wala haimaanishi kushika masikio. Kuna baadhi ya watu leta takbira mpaka ashike masikio, mwanzo ashike masikio kisha yani ni ima ni shoulder level, nikizungumza kwa lugha ya kisasa nieleweke, ima ni shoulder level ama level ya nini, masikio, muhadha. Wala haimaanishi kuweka kidole cha gumba chini ya masikio kisha ndo kuleta takbira. Na kuna wengine hufanya kama yuadhini kabisa, akashika na masikio hivi. Hii si sawa, ni anyenyue tu mikono tosha. Sawa. Tayeb. Qala ويحمد الله ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بين كل تكبيرتين. Hii imekuja katika baadhi ya athar kuwa baina ya takbira moja na nyingine, ingawa sio wajib. Wallahu a'lam bithubutihi. Lakini Imam Saadi akaenda kwa kauli ya kuwa baina ya takbira ya kwanza na ya pili mtu atasema Allahu akbar kabira Walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kisha atamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha ndio ataleta takbira inayofuata. Na hii kauli imekuja kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu mawqufan. Ama hadithi kutoka kwa Mtume sallam haikuthubutu, wallahu alam. Thumma yaqra'u al-Fatihata wa suratan yajharu bilqira'ati fiha. Kisha baada ya hizi takbirat atasoma suratul Fatiha na sura ya pili. Na kisomo katika swala ya Eid kitakuwa ni kukupaza sauti, bimaana imamu akisoma maamuma wasikia, kama vile swala ya alfajiri, swala ya Isha, swala ya maghrib, mfano zile raka mbili za mwanzo mwanzo. Kwa hivyo atasoma kwa sauti, kisha atasoma baada yake sura. Ni sura gani ambazo atazisoma baada yake? Katika rakaa ya kwanza imethubutu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya suratul Fatiha aliwahi kusoma sabbih isma rabbikal a'la. Hii ni sunna. Na katika rakaa ya pili hal ataka hadithul ghashiya. Hizi mbili alikuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala ya Eid. لحديث النعمان بن بشير رضي الله عنه قال، kwa ushahidi wa hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu wasema, kana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fil 'idayn wa fil jum'ati bisabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiyah, rawahu al-Imam Muslim. Asema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma katika swala za Eid mbili, ama swala ya Ijumaa, sabbih isma rabbikal a'la na hal ataka hadithul ghashiya. Hii ni sunna. Mtu aweza kusoma sura nyingine na swala ikawa iko sawa kabisa, lakini ni bora zaidi kushikamana na hizi sura ambazo aliwahi kusoma Mtume sallam, alidumisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala hizi kusoma hizi sura zilizotajwa. Au bisurati Qaf wal Qamar, au wakati mwingine alikuwa akisoma Qaf wal Qur'an al Majid na suratul Qamar, iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Hii pia ni sunna ambayo mtu aweza kuitekeleza. Lihadithi Abi Waqid al-Laythi, kwa ushahidi wa hadithi ya Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في الأضحى والفطر بقاف والقرآن المجيد واقتربت الساعة وانشق القمر، رواه الإمام مسلم. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma katika Eid al-Adha na Eid al-Fitri baada ya suratul Fatiha Qaf na rakaa ya pili suratul Qamar. Hivi ndivyo inavyoswaliwa swala ya Eid. Ama kuanzia baada ya hapa ni swala kama swala yoyote ya kawaida, vile unavyoswali swala ya kawaida. Sisi tumezungumzia ile sifa ambayo iko tofauti na nini na swala nyingine. Ama bakia ya swala, sujud, rukuu zake, kila kitu iko sawa na swala yoyote nyingine ile. Hapa kuna masala ambayo pengine nitayagusia. Masala ya kwanza, hukumu ya hizi takbira za ziada ni nini? Hukumu ya takbirat zawaid katika rakaa ya kwanza na rakaa ya pili ni alistihbab, zapendekezwa wala sio wajib. Kwa nini nasema hivi?
Kwa sababu hutokea wakati mwingine yule imam akasahau moja kwa moja baada ya kupiga takbira akaanza suratul Fatiha. Kwa hivyo tusianze watu wa nyuma subhanallah subhanallah, kwa sababu sio wajibu ile, wala sio nguzo katika nguzo za ile swala, ni jambo la pendekezo. Na niliwaelezea tukio ambalo limetokea hapa Mombasa, kwa hiyo swalisha yule kadhi mstaafu jazahullahu khairan Hamad Qasim hafidhahullah, aliwahi yoitwa kadhi mstaafu, sio former, sio, aliwahi kuswalisha akasahau kuleta takbira za ziada hizi. Basi kulikuwa vituko msikitini, wengine washaibatilisha swala, wengine turegeleni tena, wengine tufanyeni hivi, ikawa ni maneno. Kwa hivyo tusifikie huko, ikiwa amesahau basi haina shida, inshallah awate kusudi, pia ile swala bado haijabatilika. Naeleweka nazungumza nini? Ingawa hatuhimizi kufanya nini, kuwata, hatuhimizi kuwata. Pia imethubutu takbira 4 katika rakaa ya kwanza na rakaa ya pili. Kwa hivyo ukisikia 4 pia usishtuke, hiyo pia imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali hata mara moja moja hii pia tuihuishe, watu wasisahau, isije tukaifanya watu wakasema nini ni mpya hii, hakuna. Tusiwe wepesi wa kupinga kabla ya kutaka kujua kuna dalili gani mtu yuwafuata. Hilo mosi. Masala ya pili ambayo ningependa kuyagusia, sitaki niingie sana, ndio maana nikatumia matni ya Manhaju Salikin ya Sheikh Abdurrahman Saadi, kwa sababu sikutaka kuingia kwa kina, lakini kuna masala ambayo yabidi niyagusie. Mtu akikosa kwa mfano swala ya Eid, amefika uwanjani, watu washatoa salamu, je, atafanya nini? Ili lilitokea wakati wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, na ishamtokea Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Ikiwa imetokea mtu amechelewa akaikosa swala ya Eid kwa jamaa, haijamaanisha kuwa hawezi kuiswali ile swala ya Eid. Kama vile swala ya faradhi ukidhiwa watu wakaiswali, au mtu huswali hata baada ya kukosa jamaa, pia hivyo hivyo swala ya Eid hukumu yake, na ataiswali kwa sigha na sifa ile ile ambayo huswaliwa swala ya nini, swala ya Eid. Ingawa maulama kama Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi na wengine wasema ikiwa itatokea khatibu ashaanza kutoa khutba, basi bora ukae ufanye nini, umsikize ili yote mawili uyapate, kisha anapomaliza yule khatibu ndio wewe ufanye nini, uswali ile swala. Na pia Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa akikosa, au Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, mmoja katika wawili hawa, in lam takhunni dhakirati, alikuwa akirudi nyumbani akikusanya watu wake wa nyumbani, kisha akiwaswalisha nyumbani, wakaswali ile swala ya Eid vile vile inavyoswaliwa uwandani. Hii pia walifanya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, na ihesabika kuwa uliipata swala ya nini, swala ya Eid. Ikiwa mtakuwa jamaa ni bora, ikiwa hukupata jamaa, wewe peke yako ndio ulichelewa, waweza kuiswali ile swala peke yako. Haya ni masala muhimu sana, nilikuwa napenda kuyagusia ili isitokee mtu akachanganyikiwa anapokwenda kuiswali swala adhimu tukufu kama hii salatul Eid. Na jana na juzi tulizungumza mengi. Jana tukiwa tumezungumza baadhi ya sunan na mambo yanayopendekezwa katika siku ya Eid, na kabla ya hapo pia tulieleza mengine, hakuna haja ya kuyarejelea tena. Leo tulikuwa tumeahidi kuwa tutaizungumzia swala ya Eid inavyoswaliwa peke yake, na alhamdulillah natarajia kuwa imefahamika. Baada ya swala ni khutba, khutba ya Eid. Khutba ya Eid, imamu atasimama pale mbele atoe khutba, na wamekhtalifiana wanaovyuoni, wengine wamekwenda kwa kauli kuwa khutba ni mbili na wengine wamekwenda ni moja, na haidhuru.
Alkhilaf saigh fihi baina alulama, hata baina maulama wa sunna. Almuhim kuna khutba baada ya nini? Baada ya salatu al-Eid. Masala ya takbirat, takbira za Eid zile ambazo sisi huzileta siku ya Eid. Takbirat zipo namna mbili, na mimi nitazungumzia au nitaieleza fatwa ya Lajnatu Daima lilifta, jopo la wanawavyuoni wakubwa wa mamlaka hafidhahumullah ta'ala. Wasema yushra'u fi Eid al-Adha at-takbir al-mutlaq wal-muqayyad. Tukizungumzia Eid al-Adha ambao mwaita Idi kubwa, sio? Naam. Ya mfungo nini ule wetu? Ha? Mfungo tatu. Idi ya mfungo tatu. Si huwa baada ya Ramadhani ndio yaanza mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu. Sijui hizi mfungo zaanza vipi kuhesabiwa, lakini nafikiri ndio hivyo. Sawa Saidna? Haya. Ile idi ya mfungo tatu ina takbira za aina ngapi? Mbili. Kuna al-mutlaq, na hii ni takbira wakati wowote mtu yaleta zile takbira, akiwa yotembea, akiwa yuko nyumbani, akiwa yuko wapi. Na kuna zile al-muqayyad ambazo huwa ni baada ya nini? Baada ya swala. Baada ya swala tuleta takbira. Qala fatakbir au qalu fatakbir al-mutlaq fi jami'i al-awqati min awwal dukhuli shahri dhil hijjati ila akhir ayyam at-tashriq. Ama zile takbirat mutlaqa, yani mtu aleta takbira tu, hizi huanza inapoingia tarehe mosi ya Dhulhijja, mosi mfungo tatu, watu waanza kuleta nini? Takbira, waleta takbirat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Akariri hizi ukiwa njiani, ukiwa sokoni. Sokoni pia walikuwa masahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu kina Ibn Umar wakikumbusha watu kuleta takbira kwa kuleta takbira kwa sauti. Hii sunna hapa kwetu hamna, na watu wakiifanya waweza kuonekana kama zimefyetuka. Nishaona mamlaka, nchi ya mamlaka, sokoni wakati wa Dhulhijja ukienda utakuta kuna mtu ambeba ile nini ile ameshika ile sokoni, yeye watembea tu, akiona kundi cha watu apiga takbira, Allahu akbar, Allah. Sasa makumbuka nyi pia mwaleta takbira. Yani yeye hakuandikwa kazi, ataka ajiri tu, yuatembea sokoni waleta takbira, huku wale watu wakimsikia na wao pia waleta takbira. Hili ni jambo ambalo limekufa hapa kwetu, limekufa mpaka mji siku hizi uonekana si mji wa Kiislamu tena, ule ukweli wa mambo, sio? Mpaka mkiurembesha mji na alama za Uislamu pia siku ya pili mwambiwa ondoweni. Tuseme kwa mfano roundabout fulani mkaekewa Al-Kaaba vile, picha ya Al-Kaaba ile kae kwa mfano, siyakumbusha mambo yanayofungamana na Uislamu, siku ya pili litatolewa. Kwa nini mwataka kuufanya mji kama? Lakini wewe tizama katika kila sehemu ambayo yavutia macho ya mji wa Mombasa huwa kuna nini? Kuna msikiti? Kuna msalaba. Ama mjaona nyinyi? Kila ukikona kona fulani hivi ukaona ile kona yavutia macho, tizama mbele yako. Nianze. Ukitoka Kibarani ukiingia Makupa, kitu cha kwanza uona nini? Tuendeni mpaka tufike Lebanoni. Ukitaka kukona hivi kwenda Kaloleni uona nini? Nenda tena Mwembe Tayari pale, wataka kuingia Coast Bus uona nini? Songa. Nenda kule mbele hivi Roundabout ile ya kwenda sijui road gani hii, na huko kwenda Makadara huko mbele tena pale, waambiwa stage ya nini, mtajaza. Turudi huku Nyali, nenda hii barabara Links Road, fika paka pale mwisho, kitu cha kwanza cha kukabili nini? Ukifika Mamba pale waelekewa na nini? Kila sehemu nyeti, ili watu wakiingia tu waone huu mji wa nani? Wa msalaba. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Watu watoa yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, lakini sisi Waislamu wengi wetu hatuko tayari eti mtu asalitishe mali yake kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo iko. Lakini ni kukumbushana, tutakumbushana kisha nitaendelea hapa. Ukiangalia vizuri siri ya masahaba wao kuifikisha hii dini mbali, na sisi hatuwezi hivyo, ni kwa sababu ilikuwa maisha yao yote wamejitolea ni ya Allah subhanahu wa ta'ala yote. Yani mpaka kufikia Abu Bakr as-Siddiq atoe mali yake yote, atoe mali yake yote, ama Umar al-Khattab atoe nusu ya mali yake. Wewe uliyaona wapi hapa kwetu? Mfano ni kwenye asri, nadra sana, nadra sana mtu akatoa kwa ajili ya nini? Na alafu mashekhe pia tunkuwa wevi wevi. Wewe utapewa amana hii, fanyeni project fulani fulani. Mi sitaji, sipendi fitna, lakini nasema ule ukweli ni tulivu, si wenzangu na wajua. Walamilina alaiha, jamaa, msikiti waandikwa milioni 5, kumbe unjengwa na 400,000, mabamba matupu. Kisha waenda pigwa msikiti mwingine picha kule, watumiwe wale jamaa, mashallah ujengwa. Hawana time ya kuja kutizama. Waona project wewe zapelekwa mashambani, tuwajifanya wapenda watu wa mashambani, unajua kule msikiti ndio wajengwi, watu wajenga town tu huku. Kumbe kuna barnamiji zapojua watu wa mashambani hawana makubwa. Wewe ukiezeka mabati tu na nini, jamaa sharidhika ni msikiti. Ye mwenyewe mwanzo akiuona uyoona mzuri, kwa sababu yuko mahali ambapo ni mutawadha, hana mambo makubwa. Sasa ikiwa hawa ndio wanaotarajiwa kushika dini kuipeleka mbele, wafanye vituko hivi, hao wengine wafanyeje? Ndio kesho ukienda ukimfuata mtu ukimwambia kuna jambo fulani la dini, nyinyi kwa nini akupe na wewe mwivi? Kikweli nyinyi mwakataa, mwajua wenyewe, haina haja kusema mambo mengi. Na ndiyo sababu mkaona mambo mingi yetu yafungika. Zamani nakumbuka tisinat, sisi wadogo tukisoma madaris, ilikuwa kila mwezi miezi miwili kuletwa sijui tende, wanafunzi waganyizwa tende mifuko kutoka Saudia, mara unga zaganyizwa, mara vitabu, mara makaseti ya Qur'an na nini. Siku hizi hizo hakuna tena. Wengi walalamika bana, Waislamu tukandamizwa. Lakini ushawahi kukaa wewe ukaisoma Qur'an ukafika aya sema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir dhalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwanzo tungerejelea kwenye nafsi zetu, sisi tunkosea nini? Kitu gani tumekosea mpaka tuko katika hali kama hii? Usio mwepesi wa kurukaruka mbali na wewe mwenyewe, lau kama utajitizama utaona kuwa kumbe mimi ninakosa fulani. Hivi leo ile misaada iliyokuwa ikija katika tisinat, ingelikuwa hii dini imfika wapi kama zile senti zingelikuwa zatumiwa kupeleka dini ya Allah mpaka kule? Ingekuwa imfika wapi? Twashindwa kufika Mariakani kufikisha dini. Alafu nashindwa, utamwona mtu arukaruka jihadi, jihadi ya kubeba unga wa ngano wewe kuupeleka kwa watu wasilimu nshindwa.
Hii tunshindwa, tutaweza ipi sisi? Kwani sisi hiyo jihadi tuifanya kwa ajili ya nini? Si dini ya Allah iwe juu? Sasa ikiwa kuna njia sahali ya kufanya dini ya Allah iwe juu bila wewe kusumbuka, kwa nini ujitafutie balaa? Fikisha, hukukatazwa. Oh, sijui bomu la Usama linitufungia. Hata huyo Usama si mwenzenu tu, si Muislamu mwenzenu. Kama mfanya balaa alifanya yeye, mukaanza kusifu, mlifurahi mwanzo eh? Sisi tukaitwa wanafiki. Tulivyokuwa tusema wakati ule mwanzo, jamani, hii jambo hii si dini, hii si dini, kuua watu hivi si dini, si Uislamu. Tukaambiwa nani? Hao wanafiki. Lakini baadaye inleta balaa bana, sisi tulikuwa airport tupita hatuna wasiwasi. Leo bana sisi na ndevu zetu zimbili tatu na kanzu fupi, ukifika airport shekhe, subhanallah, ile balaa unaofanyiwa. Lakini huwa mimi hata sina wasiwasi kwa sababu sisi wenyewe ndo tunsababisha. Si mbali. Nani aliota bridge ya Nyali hapo kutakuwa na roadblock? Nani aliota? Uliona wapi duniani bridge ikawa na roadblock? Sijui. Lakini nani aliyesababisha haya? Yani ankuja tu hivi hivi. Afala taqilun. Basi kila namna Allah yuwatupiga na mitihani, lakini bado hatutaki kukaa chini tukakubali makosa yetu nini, tukajirekebisha. Na Allah subhanahu wa ta'ala atafungua njia zake. Kwa hivyo zile neema zilizokuwa zikija watu wakizichezea, maimamu wa misikiti, nakumbuka mimi, wacheni niseme kidogo hapa, walikuwa kila msikiti hapa Mombasa kuna halaka ya tahfidhul Quran baada al-maghrib, sio? Kwa wale ambao wakumbuka vizuri, takriban misikiti mingi sana. Mimi nakumbuka msikiti wa Ziwani pale Sabasaba, Imam Jambeni pale alikuwa na halaka yake ya kusomesha Quran. Ilikuwa 90s 90s wakati huo, 92, 1990, 92, hapo mwanzo mwanzo, yani tisainat. Kila imamu akipewa takriban $200 kila mwezi, asifanye kazi, aketi afanye nini? Asomeshe watoto Quran baina al-maghrib wal-isha. Sikizeni vizuri, $200. Wakati ule $200 ni pesa. Hata sasa pia akiambiwa imamu, wewe mbali na msikiti wako wa kusimamia kuna $200 utapewa wewe, mfano somesha Quran tu baina al-maghrib wal-isha. Watoto mtaa mzima baina al-maghrib wal-isha, badala kwenda ma PlayStation manini, wazazi wao waleta msikitini wasoma. Sasa wale waliopewa lile jukumu la kufikisha ile amana kwa wale maimamu, ikawa waitumia ni fursa ya kuwapeleka wenzao wanavyotaka wao. Fanya hivi, usifanye hivi, awamir askaria, simama, kaa. Usiende ukamfuata jambeni ukamuuliza na kuomba, maanake utapigwa na butwa zile siri zile utakazozipata mle ndani. Ikiwa hufanyi tunavyotaka, nitakata. Upo watu watishana hivyo. Kisha zikageuka zikawa badala ya dola za Kenya shillings. Mimi ninakuchenjia bana, ninakwambia unichenjie unifanyie za Kenya. Sikukwambia mimi, niletea mwana yangu nifikishie, si yeye wafanya jukumu lake, nifikishie mwana yake. Ikaje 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 ikawa zile za Kenya pia zafanya nini? Zapunguzwa, sio kiasi cha ile dola yenyewe. Mwisho mimi namzungumzia imamu wangu Jambeni, sahibi yangu, mimi maana najua kisa chake. Shauri zenu mkienda mkimuuliza atawaambia yule hajali. Kama angelikuwa hapa angesema mbele za watu. Je, shauri zenu. Almuhimu mwisho yeye wajua yeye alikuwa na siasa nyingi, yeye akawa hakubali wasema. Akafanya nini? Akakatwa. Akakatwa kabisa. Wewe upati kitu. Sasa ikiwa zile neema alikuwa zatezewa hivi, eti watarajia bado zile neema zifanye nini? Ziendelee kuwafuatia. Itawezekana kweli? Nyinyi mliharibu.
Kajengeni msikiti, mwajenga msikiti mmoja huo huo picha zitapelekwa kila mahali. Tuwasaidia watu, mwapiga mayatima mapicha, wewe mkianza mkisema muwasaidia hao, muwasaidia hao, mukila tu. Ittaqullaha fi anfusikum. Wallahi hadhi udhuka ya jamaa. Hatuwezi kuipeleka hii dini mbele ikiwa sisi tuna tabia hii kabisa. Hii nasaha tunatoa kwa nafsi yangu mimi mwanzo kama imamu wa msikiti na wenzangu. Ikiwa imamu wa msikiti wewe ukukinai, wewe wataka uwatolee watu khutba, alqanaatu qanaa ya akhi kullak anta, mwanzo kuwa wewe na kinai. Usiwe kama mashia kina Abdullah Nasir wale na nani wale mijishia ile. Mashia huwa siogopi kuwataja kwa sababu hata si waislamu kwangu wale waovu wao. Ancheleweshewa mshahara yule, wajua sema nini? Hawa Irani hawajui kama mimi najua ukafiri wa mashia kuliko mtu yoyote hapa. Nitageuka sasa hivi nianze kuwashambulia. Huyu mshia azungumza maneno kama haya. Eti mshahara mfanya nini? Unchelewa. Mtu asema mimi najua ukafiri wa mashia kuliko mtu yoyote. Bimaana yuwajua, yuwatangaza nini? Yuwatangaza ukafiri. Na bado sisi tunlala tu. Atukanwe Aisha. Mi sioni kitu kikubwa kumtaja mshia, kwa sababu ikiwa yeye waweza kumtukana mama yetu, kila mtu hapa Aisha ni mamake zaidi ya mamake aliyemzaa. Hilo likubali likatae. Hakuna mtu ambaye hapa Aisha si mamake. Sasa sidhani kama mama yako mzazi wewe ambaye hana haki juu yako kama Aisha radhiallahu anha utakubali atukanwe mbele yako. Nafikiri pale mahali kutatuzikia balaa, si ndio? Sasa vipi sisi tuaridhia watu kama hawa? Kwa hivyo tusiwe mfano wao sisi. Tusiwe mfano wao. Ni jukumu letu kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, mahma kanat adh-dhuruf. Uwe na umaskini, uwe na kazi hivi, uwe na vile, wewe ni jukumu lako ufikishe kwa kadri Allah subhanahu wa ta'ala atakavyo kuwezesha. Tulikuwa tuzungumzia takbirat za Eid, kisha alhadithu dhu shujunin, mazungumzo yakatuvuta mbali. Lakini kiufupi takbira ziko namna ngapi? Mbili. Kuna mutlaq na muqayyad. Nimezungumza mutlaq ni zile ambazo tuweza kuleta wakati wote. Katika Eid al-Adha zaanza kuanzia mwanzo wa tarehe mosi, zile mutlaq zaenda mpaka ayamu tashriq iishe tarehe 13 asri. Ama muqayyad zile ambazo ni baada ya swala zaanza kuanzia alfajiri ya siku ya nini? Ya Arafa. Baada ya swala alfajiri watu waleta nini? Takbira mpaka siku ya ayamu tashriqi ya tatu asri yaisha. Tayib, je, Eid al-Fitri, kumalizia Eid al-Fitri takbira zaanza kuanzia kutua kwa jua la siku ya nini? Ya Eid. Watu waanza kuleta takbira. Kwa hivyo swala ambayo itapata takbira katika Eid al-Fitri ni swala gani? Salatul Fajr peke yake. Kisha watu wakienda kwenye musalla wataleta takbira mpaka atakapokuja imam. Akija imam takbira za katika, hakuna tena takbira katika Eid al-Fitri baada ya kuswali swala ya Eid. Pale huwa ishakwisha. Kwa hivyo watu wasije adhuhuri wakaleta na nini? Na takbira. Sawa? Tukitoka kwenye musalla imekwisha takbira. Ama katika Eid al-Adha ndio huwa ni ndefu zaidi, yenda mpaka ayamu tashriq siku ya tatu, salatu al-asr ndio mwisho. Bimaana salatu al-asr hatuleti takbira zaidi katika ayam at-tashriq. Hili nafikiri liko wazi. Sawa? Na tujichunge kuongeza katika hizi takbirat. Ile ile alitufundisha Mtume sallam yatutosha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar yaweza kuwa tatu ama mbili. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Pia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala qadir. Ama kuongeza Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, siongeze. Si kwa kuwa humpendi mtume, kwa sababu mtume nampenda sana na yeye hakufanya, ndio maana mimi sifanyi. Mfahamu eh? Kwa hivyo tusiongeze zaidi ya vile alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, nimegusia masala ya kuinua mkono kuwa ni sunna.